Let me open it now. Courtyard which can have external exhibits. Yeah. And this is where you now have your records. For some of you may ask, but how much will it cost? Because I have not talked about it. Yeah. We are looking at about 400 million shillings for this complex. But we can start with about 80 to 100 million for the hospitality wing. To talk about in terms of a legacy. I think I would like to stop there.
To congratulate you and even the county for thinking. Central drawing, I'm seeing as if you are too much repetition that it will be touristic attraction.
Yes. Yeah.
And I said someone coming.
It's a proper fit for Vihiga. Yeah. Yes.
One in Middle East.
Yes.
You can start Middle Eastish. Maybe like a dome which is inside, but this the outside. Version one, utilization of solar. Two, on rain catchment water, and three, I know four, you know that that's it. Got challenge. And fourthly, are you provided for parking? You have like underground parking.
Self-sustaining rather than relying on traffic side. We can be able to park our cars. Yeah. It's worth it. Yeah, it's worth it. Yes. We say, are we doing a 2-star or a 3-star? Maybe we want a 5-star. You get it? Then we could do.
In that center where that such like cultural requirements will be.
We have the so that office area, some of that space can spared for all these kind of the fine tunings which we really want to do on the brief, so that by the time we start doing the final design of this center.
And somehow, yeah, we just start and somehow we will do it.
Yeah.
Yes.
I want us to feel like our people are learning something from these activities. You know, I sometimes feel like Jairo worked so hard when he was the head of Maragolis to make this thing happen in Maragoli. Then when the day comes, who knows Jairo exists? You know, I've been watching. Watu wanakuja, they usurp everything. You know, it becomes a political rally. And then you are like, what are we learning from this surely? Mi nataka wazee wangu kama nyinyi ndio mnaongoza. When it comes that day, that is your day. People should know who you are. Jairo should stand there with his group. I will introduce, watu wapigie makofi. Lakini that time nilijaribu kufanya hivi wakae mahali, walikuja wakaambiwa wakubwa wengine wanakuja toka. Sasa wakubwa gani kama hao si hao ndio wamefanya hiyo activity imefanyika? So I don't know how you can help us so that as much as we want our sons and daughters to come, let them understand that that day is a day where we are reflecting on our culture. Watoto wetu wakuje waone how we used to make inderem, murere, miro na vitu kama hiyo, so that the tone of political tone is limited and the cultural events are elevated. I really would like to see that. I would like to see that in these coming ones. And we have money for those activities already lined up.
Vasilisamula Anami, lakini niko hapa kama mtaalamu wa utamaduni. Nimekuja hapa kwa hii kongamano ya kuelimisha jamii kwa mambo ya kuhifadhi utamaduni yao. Hapa kuna jamii wa kaunti ya Vihiga. Kaunti ya Vihiga wana utamaduni nyingi sana, lakini kwa sasa hivi hii utamaduni inaendelea kupotea. Kwa kongamano hii tunatafuta namna ya kuhifadhi hii utamaduni, na tunahifadhi hii utamaduni kupitia kwa hiyo.
Convention ya UNESCO ambayo inasaidia nchi ambayo siko zimeandikwa kwa UNESCO ambao zina utamaduni kama hiyo.
Mimi naitwa Onzere Mudangale, ni secretary wa chama chetu cha welfare ya Kwambulana, na tukimaliza hii semina tutazuru sehemu zote za Vihiga County tukiangalia mambo ya culture, na pia tumeshawahimiza wale wote ambao wamefika hapa kutoka different communities waandike vitabu yao ya culture na pia vile ambavyo tutatumia kwa curriculum based curriculum, competency based curriculum, vile watu wa Maragoli tayari wamefanya, Watiriki wameandika, Wanyore wameandika, na tunahimiza hata Terik wawe tayari kuandika hiyo vitabu.
Tunataka kubadilishana mawaidha na mawazo ili tuone ya kwamba vile tunaendelea tuwe tukileta hii culture kama carnival ya wiki moja katika Vihiga County. Na mimi ningeshukuru Idara ya Culture katika Vihiga County kwa sababu ndio imetupatia fursa hii ya kukuja hapa. Na tena ningependa kushukuru serikali ya Mheshimiwa Dr. Wilbur Ottichilo na mwenzake Dr. Patrick Saisi kwa sababu bila hao hatungeweza kuja kwa kongamano hili. Na ningetaka kuhimiza watu ya kwamba kweli utamaduni wetu ni muhimu, kwa sababu hivi sasa unapata watoto wetu ukiwaongelesha kwa lugha ya mama hawaelewi, wanataka waongeleshwe Kiswahili na Kizungu. Lakini sasa hivi tunataka kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wamejua mila na kitamaduni cha watu wa Vihiga County. Na pia wamama wetu, ningependa kuwahimiza ya kwamba mila na utamaduni wetu tusiwache nyuma. Angalau watu watasema kwamba tuko kwa era ya digital, lakini mila na kitamaduni lazima ienee.
Dominic Luvavo, afisa mkuu katika idara ya jinsia, masuala ya vijana, michezo katika kaunti ya Vihiga. Jambo la kwanza, tumekubali ya kwamba tuweze ku fence zile cultural sites ama cultural centers ambazo wale wazee wa utamaduni watakuwa wanakuja pale wanaelimisha vijana na watu wengine kuhusu vile walikuwa wanafanya hizo vitu kitambo, kama hata ni kupika chakula, kama ni kufanya ile pottery, itakuwa jukumu ya hawa wazee kuonyesha wale vijana ndio waige kwa vile walikuwa wanafanya hiyo kazi. So ni kazi muhimu sana katika kaunti yetu, na hiyo italeta vijana pamoja, kwa sababu wamejitenga sana na wale wazee. But sasa tunasema kwamba hawa wazee walete pamoja, wasaidie vijana wetu wajiunge katika miradi yao, wasijitenge na wazee wakisema kwamba hii ni jambo ya wazee ama hili ni la vijana.
Yes, chamgei.
Komie komie.
Komie kabisa.
Eh.